Hofu ilizidi kumjaa hasa baada ya kuona njia imefika mwisho, ili hali ana nusu saa tu ya kuendelea kusalia Tropea, kwani mwili wake upo katika maandalizi ya mwisho ili uzikwe. Ah, niende wapi? Bingo alijiuliza baada ya kuona njia imefika ukingoni, hali ya kuwa huku nyuma kundi la wafu likiongozwa na Yuli likizidi kumfuata. Akili ya ghafla ikamjia Bingo. Akili hiyo ikamtuma kuwa afunge lango hilo la Tropea kabla wafu hao hawajamkaribia. Uamuzi huo wa Bingo aliona unafaa sana. Bila kupoteza muda aliusogelea mlango huo, kisha akaufunga na kufuli, halafu akajitosa kwenye lile giza lililokuwa mbele yake. Mayowe yalisikika, Bingo akilalama huku akizidi kutokomea kwenye giza lile nene. Lakini muda mchache baadaye alipoteza fahamu, ila punde fahamu zilipomrudi, na hapo ndipo alipokohoa ndani ya jeneza, kisha akajinyanyua akaketi huko akiwatazama watu waliokuwa kando ya jeneza. Taharuki ikazuka, watu waliokuwepo hapo walikimbia baada ya kuona Bingo kafufuka, na wale wenye roho ngumu waliishia kustaajabu tu, ili hali mboni za macho yao hata zisiamini kama kweli marehemu amefufuka. Bingo, habari yako? Alisikika akisema moja ya wanakijiji. Mwanakijiji huyo alimsalimu Bingo ambaye muda huo alionekana kutofahamu kinachoendelea, hali iliyomfanya simjibu mtu huyo. Tulieni kwanza, fahamu zimrejee vizuri, alisema mzee Ndelo, wakati huo huo akimsogelea Bingo. Akachuchumaa kisha akamwambia, hongera kwa kurejea duniani muda mwafaka. Hakika wewe ni shupavu, kwa sababu ilikuwa imebaki dakika tu kati ya yale masaa 5 niliyokuambia. Ndelo alipokwisha kusema hivyo, aliinuka akachukua kibuyu chake chenye dawa za asili akamnyunyuzia Bingo mule mule ndani ya jeneza. Muda wa dakika 6 Bingo alirejesha kumbukumbu zake sasa, na hivyo mzee Ndelo akaruhusu kila mwanakijiji kumsalimia kijana huyo pasipo kumwogopa. Wakati huo huo, baadhi ya vijana walionekana wakifukia kaburi, kwani aliyetarajiwa kuzikwa amefufuka. Pole sana Bingo, pole sana Bingo wangu kwa jambo hili jamani. Bingo, pole sana kwa kweli. Hizo zilikuwa ni pole za baadhi ya wanakijiji waliokuwa wakimpa pole kijana Bingo. Wote walikuwa vijana kwa wazee, wamama kwa wababa, wakubwa kwa wadogo. Wote kwa pamoja walimsabahi Bingo, ingawa hawakujua kama kijana huyo alielekea Tropea, mji wa wafu. Mambo ndivyo yalivyokuwa, ila furaha ya Bingo ilizidi mara mbili ya hapo awali baada ya kumwona mama yake kipenzi akiwa na wingi wa afya. Mama Bingo alijikuta akidondosha machozi kwa furaha. Alisema, Bingo mwanangu, awali ya yote naomba unisamehe mwanangu. Najua umeteseka kwa sana kwa sababu yangu. Umeishi maisha ya tabu kwa sababu yangu. Lakini nilifanya hivyo nikiamini kwamba nitaimarisha ndoa yangu, ingawa mawazo yangu hayakwenda kama nilivyotarajia. Maradhi yalikuwa yameniandama kwa kipindi kirefu, yalimfanya baba yako kunitelekeza, akaoa mwanamke mwingine na hata pia akaamua kuhama kijiji pasipo kunijali hata kwa salamu. Maneno hayo ya mama Bingo aliyoyaongea kwa uchungu mkubwa, huku machozi yakimtiririka. Bingo alishusha pumzi ndefu kisha akasema, hilo mama, ondoa shaka, kila kitu nakifahamu. Kwanza nafurahi kukuta mzima kabisa, hayo mengine tofanya yamepita. Kijiji kizima kinapata kujua kwamba Bingo amefufuka.
Jambo hili linampa heshima mzee Ndelo kwa kufanikisha kumrudisha kijana Bingo. Jioni moja alikutana na mzee Ndelo. Wawili hao waliweza kuteta mambo mengi sana, lakini katika mazungumzo yao walizama sana kuhusu safari ya ajabu ambayo ilimtokea Bingo. Ndiyo kijana, pole na hongera pia kwa safari ndefu, alisema mzee Ndelo huku akiwa na wingi wa tabasamu. Asante sana, lakini mzee, safari ilikuwa ngumu mno, ingawa namshukuru Mungu nimerejea salama. Na moja ya vitu nilivyorudi navyo ni ufunguo wa huko, pete, na nimerudi na ramani. Vitu hivi vyote alinipatia Roya. Ah, kweli wewe ni hatari. Sasa pete hii siyo ya kawaida kijana. Hii ndiyo pete ambayo ilikuwa ikitafutwa na watu wengi sana hapa kijijini, ingawa wengi wao walioifuata walipotelea huko huko. Kwa hiyo mzee, unataka kuniambia sisi na umaskini ndo basi tena? Ndiyo maana yake, alijibu mzee Ndelo. Wote kwa pamoja walifurahi sana. Usiku wa siku hiyo hiyo, Bingo akiwa usingizini, kwa njia ya ndoto alikuja Roya. Roya akamuomba Bingo atupe ufunguo huo aliotoka nao Tropea, kisha akamwambia, Bingo, tayari upo duniani, hivyo huna budi kuachana na ramani hiyo, lakini pia pete niliyokupatia unaweza kuomba kitu chochote na ikakupatia. Tropea imefunikwa na majivu ya moto, mji umeyeyuka. Ila mbali na hiyo, Bingo, bado kuna laana inakuja nyuma yako, nayo itakufanya uishi kwa maisha ya tabu sana duniani. Roya aliongea. Laana? Laana ipi tena Roya? Na kwa nini iwe hivyo? Bingo aliuliza huku akiwa na wasiwasi. Roya alikaa kimya kidogo, halafu akasema, hilo lisikutishe. Mimi sio binadamu, ingawa nilitamani sana kuishi na wewe, ikiwezekana tujenge familia, kwa sababu nakupenda sana. Lakini kwa kuwa hili limeshindikana, basi nitakusaidia kwa lingine, ikiwa kama upendo wangu kwako. Bingo alitaharuki moyoni mwake. Hapo akahoji kwa mara nyingine tena, utanisaidiaje Roya? Roya akamjibu, ili uepuke laana iliyokuwa ikija nyuma yako, ingekulazimu ufe moja kwa moja, ila kwa sasa nitazikwa mimi kwenye kaburi lako, ingawa nahitaji msaada wako, nao sio mwingine, ni msaada wa damu. Bingo, fanya ujuavyo, fanya uwezavyo, kila siku usiku wa manane, vaa nguo nyeusi, kisha njoo kwenye kaburi langu, jichanje damu idondokee kwenye kaburi, na hapo nitapunguziwa adhabu juu ya kile nilichokifanya Tropea. Damu yako kwangu ni ya thamani Bingo, tafadhali usisite kufanya hivyo. Maneno hayo ya Roya aliongea huku akilia kwa uchungu. Bingo alisikitika sana, maneno ya Roya yalimuumiza vilivyo. Na mwishowe akasema, nipo tayari kwa hilo Roya, na pia nakupenda kama unavyonipenda wewe. Nashukuru sana. Roya alivyomaliza kumshukuru akapotea, ambako muda huo huo Bingo naye alizinduka kutoka usingizini. Kweli kijana huyo alifanya kama alivyoagizwa, lakini pia aliomba utajiri. Muda sio mrefu baada ya kuomba utajiri, Bingo alitajirika na kupata kila kitu. Hakuweza kumsahau mzee Ndelo ambaye alikuwa masikini wa kutupwa, naye alitajirika vya kutosha. Kijiji kikawa na neema. Bingo alitoa msaada mbalimbali kwa wasiojiweza, hata waliopungukiwa. Hivyo ndivyo ilivyokuwa mke wangu. Nadhani umepata maana kamili ya mimi kutoka hapa usiku wa manane, kisha baadaye nikirudi na nukia ubani na udi. Na muenzi Roya, kwa sababu nisipofanya hivyo kuna hatari ya mimi kupata matatizo, alisema Bingo akimwambia mkewe anayeitwa Milinda. Milinda hapo awali alikuwa na wasiwasi kuhusu mumewe baada ya kuona kila siku usiku wa manane Bingo huamka na huondoka na kisha akirudi huwa na damu sehemu mbalimbali za mwili wake. Hitaji hilo la Milinda kutaka kujua ukweli ndilo lililomfanya Bingo kumsimulia safari ngumu iliyompeleka Tropea, mji wa wafu. Hakika ilikuwa ni simulizi tata iliyomshangaza Milinda. Pole sana mume wangu, nadhani pete yenyewe ndiyo hiyo mkononi mwako, Milinda alisema. Ndiyo mke wangu, ila hapa imeshapoteza uwezo wake, kwa hiyo naivaa tu ikiwa kama kumbukumbu ya kutoka Tropea, alijibu Bingo, kisha akacheka. Milinda aliachia tabasamu huku akimkumbatia mpenzi wake kwa kuwa na moyo wa kijasiri. Na huu ndio mwisho wa makala hii. Makala hii imeandaliwa na kutayarishwa na Alexis wa Milazo King. Ukitaka kuwasiliana naye mpigie 0689 09 29 82. Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts. Asante sana kwa kunichagua, asante sana kwa kuendelea kunisapoti. Leo nina kitu kipya ambacho naomba nikufahamishe. Nimeanzisha akaunti mpya ya YouTube na hii akaunti inaitwa Davistar Mata Historia. Lengo zaidi la kuanzisha akaunti nyingine, kwa sasa nataka nitenganishe story na makala na simulizi. Kwenye hii akaunti mpya ya Davistar Mata Historia na kuwa naweka makala za kusisimua zaidi na zile za kutisha zaidi, lakini yote ni matukio ya kweli ambayo yamewahi kutokea duniani. Kwa hiyo kama ulivyonisapoti katika akaunti yangu ya zamani ya Davistar Mata, naomba hivyo hivyo unisapoti katika hii akaunti mpya ya Davistar Mata Historia. Cha kufanya, naomba ingia YouTube, andika kwa jina la Davistar Mata Historia, utaiona. Alafu subscribe na kisha bonyeza kengele ili uweze kupata taarifa kwa kile ambacho nitakuwa na kiposti kila mara. Kingine, nimeanzisha group langu la WhatsApp kwa ajili ya historia pia, na kukaribisha kwenye hili pia. Gharama ni nafuu zaidi, 2500 ambao ni kwa mwezi tu, kiasi ni kidogo kabisa. Karibu sana tuweze kujua tumetoka wapi, tuko wapi na tunaenda wapi, kwa sababu historia ndo ambazo waga zinatuwezesha sisi tujue tumetoka wapi, tunaenda wapi na tuko wapi. Mimi naitwa Davistar Mata, nikushukuru sana kwa kunisapoti. Endelea kunisapoti kwa sababu still bado nahitaji support yako, bado nahitaji support yako. Kwa hiyo nakuomba sana, asante sana, Mungu akubariki sana.